Kila mtu yupo kwenye hali ya majonzi, hasa wapenda burudani waliokuwa wakikoshwa sana, lakini pia mashabiki wa mwanamuziki Maunda Zoro. Tumeweza kumpoteza kwa ajali ambayo imetokea usiku wa kuamkia leo, na Maunda Zoro hatuko naye tena. Sasa nilikuwa najaribu kupita huku na kule kuangalia kitu gani ambacho unatakiwa kukifahamu kuhusiana na Maunda Zoro. Mpaka sasa hivi Maunda Zoro, baba yake tunafahamu ni Muislam, lakini yeye alikuwa Mluteli, alikuwa ni mtu ambaye anasali. Kwa hivyo taratibu na kila ambacho kinaendelea nitakuwa nakisogezea. Lakini Maunda Zoro ameacha watoto watatu, na watoto hao tumekuwa tumeona mara nyingi akienjoy nao pamoja. Sasa watoto hao wako watatu. Wa kwanza anaitwa Arish, mwingine ni Zaki na mwingine ni Ange. Sasa cha kushangaza ni kwamba kuna muda hata yeye Maunda Zoro alikuwa haamini. Kuna siku ambayo aliweza kuwaposti na akasema, my boys, kuna wakati hata siamini they are mine. Yani siamini kama ni wa kwangu. I'm blessed, I'm grateful, wallahi. Allah kafanya mapenzi yake, kanipa hawa watu watatu, Rish, Zaki na Ange. So kwake ilikuwa ni furaha na ilikuwa ni majivuno kuwa na watoto watatu. Sasa nilikuwa najaribu kwenda mbali zaidi. Nilichogundua ni kwamba wiki 58 zilizopita aliweza kupostiwa huyu Rish, na Rish ndo mtoto mwenye umri wa miaka 11, na akasema umekuwa haraka my boy. Sasa kuna wengi walikuwa wakicomment vingi kipindi kile, akasema hivi Zakito ana nini lakini kunilebulia macho huko mchumba sawa, yani anajiju kama ana macho mazuri. Sasa vitu kama hizo, lakini watu ambao walikuwa wakicomment pia ni kama Wema Sepetu. Yeye alikuwa akicomment kama ni mhandsome, happy birthday to him, ulikuwa ni utani kidogo, lakini amekuwa akimposti sana mtoto wake Richard wake. Yes, kiufupi anapenda kumuita Rishi. Kwa hivyo ameacha watoto watatu na sasa hivi Watanzania wapo kwenye majonzi makubwa sana kwa kumpoteza aliyekuwa msanii Maunda Zoro. Daima tutamkumbuka. Tunasema pole kwa familia ya Maunda Zoro, lakini pia tunasema pole kwa Watanzania wote na taifa kwa ujumla kumpoteza aliyekuwa msanii pendwa kabisa.